Wakati mwingine kwenye maisha kuna mambo mengi ambayo unatakiwa kuyafanya kama kijana. Nami nawakaribisha kutazama Mpenja TV kwa maana sisi tunazungumza michezo na burudani. Mimi naitwa Biva Fresh Kirumba, ndio kodi ya ushindi. Nyuma ya kamera ni Poison Khan. Boss kasema kwamba kata kiu kwa maji ya GSM Pure Drinking Water, hadi maji bora sana Tanzania, maji ambayo yamechujwa kwa kiwango cha hadhi ya juu, maji ambayo ukinywa wewe naamini kwamba utaenjoy sana. Lakini pia nikushauri kupitia kampuni namba 1 Tanzania kwa michezo ya kubashiri Betika. Watu hawa wametoa zaidi ya milioni 100 kwa mtoko wa kibingwa. Muhimu sana, tembelea kupitia website yao www.betika.co.tz uingie kwenye ule mtoko wa mabingwa 500 ambao utakaotazama game zote kubwa za Simba na Yanga KVIP. Leo tunabantuka na MC Pilipili, mchungaji huyo. Sasa sijui tunaomba kwenye title gani. MC, kwema brother?
Ehe. Bwana poa poa, mambo vipi?
Mambo yanaenda?
Shwari kabisa.
Sema Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amina kubwa.
Au unaweza kusema hata asalamu alaikum. Maana amani iwe na ni Kiarabu tu.
Iye pamoja na sawa. MC, moment zimekuwa ni nyingi sana Dodoma, Dar es Salaam, Dodoma, Dar es Salaam. Kuna nini tena?
Ni kama Mheshimiwa Rais tu. Kwa sababu sasa si mimi na ikulu mbili. Pia kama Mheshimiwa Rais ana ikulu ya hapa, kila mkoa, lakini kuna ya hapa na ya Dodoma ndio kubwa. Sasa mimi Dodoma pale ndio nilipoanzia. Unajua mimi nilivyotoka Dodoma nilitoka nikiwa tayari mtu maarufu. Ila Dodoma nilikuwa najulikana kama MC Manu. Kwa hivyo Dodoma kuanzia mwaka 2001 walinitengeneza mpaka mwaka 2010 nafikiri. Na ndio nikatoka sasa kuja Dar es Salaam, na nikatoka kwenye MC Manu nikaja MC Pilipili. Kwa hiyo Dar es Salaam ilinitengeneza kwa ajili ya Tanzania nzima sasa. Kwa hiyo ndio maana siwezi kuiacha Dodoma kwa sababu ni msingi wangu, lakini pia siwezi kuiacha Dar es Salaam kwa sababu ni ndo paa la juu. Kwa hiyo ndio maana mimi ni MC wa taifa, lakini mguu mmoja kwa Dodoma, mguu mmoja kwa Dar es Salaam.
Hivi kutengeneza title ya sehemu ambayo uliopo afu uje utoke, kuna ugumu gani kwenda kupata hadhi ambayo ulikuwa unapewa ile sehemu uliotoka?
Kwamba hadhi pale.
Yaani kwamba umetoka Dodoma una jina, unakuja hapa mjini kutengeneza ile brand kama uliokuwa nayo kule Dodoma, ugumu gani ambao ulikupata hapa MC?
Okay. Kwanza jambo la kwanza, sababu hapo watu taarifa wanakuwa hawana kuhusu wewe, watu wanakuwa hawajui kuhusu ulicho nacho. Na ndio maana hata mimi mwanzoni watu wengi ambao walikuwa wanataka jitokeza kusaidia, wengi walikuwa sasa bana, sidhani kama una kitu, umeona eh? Hata mtu wa kwanza ambaye nilimwambia bwana brother, mimi naweza nikachekesha kabisa bwana na uwezo na nini, ananiambia wewe bwana unafikiri unaweza kuchekesha watu wa Dodoma tu, umeona eh? Lakini baadaye alipokuja kuona nilipopata stage nikaonyesha uwezo, umeona eh? Baada ya kuonyesha uwezo ndio nikaonekana nina kitu, umeona. Dar es Salaam ni sehemu pekee ambapo huwezi kuweza kusurvive kama hauna kitu, ni lazima uwe na kitu. Kwa hivyo huku nilionyesha, nilipoonyesha kile kitu watu wanaona huyu ana kitu, kwa sababu unajua Dar es Salaam tofauti na sehemu ulipotoka. Unajua sehemu ulipotoka watu wanakuja kwenye jambo lako kwa mambo mengi, umesoma nao, wanaishi vizuri na wazazi wako, ni ndugu zako wa damu, ni watu wa kabila lako. Kwa hiyo unakuta sana hawezi kuangalia kuhusu kipaji, lakini mosi bwana tu tukamsupport mtu wetu na nini. Lakini unapokuwa Dar es Salaam watu wa aina yako wako wengi. Kwa hiyo watu watakuja kutokana na uwezo wako na kile ulicho nacho. Na mimi namshukuru Mungu, Mungu amenijalia kwa kweli, kwa sio tu Dar es Salaam na Dodoma, lakini Tanzania nzima, bara na visiwani, vijijini, wilaya zote, mpaka nchi za Afrika Mashariki na huko South Africa na sehemu nyinginezo ambazo Mungu amenipa nafasi na kipaji kimefika.
Sawa, wewe ni master of ceremony, lakini wewe pia ni comedian, lakini pia wewe ni mchungaji. Unavimaintain vitu hivyo kwa namna gani vyote vitatu kwa wakati mmoja?
Mimi ni master of all. Yaani mimi ni mtu ambaye anaweza akafanya vitu vyote. Ni watu ambao wanakuwa na uwezo na watu wao wanakuwa wachache sana. Ndio maana mtu kama mimi hakuna. Mimi naweza nikakwambia kwamba tafuta MC yoyote kama mimi huwezi kumpata. Tafuta mchekeshaji yoyote kama mimi huwezi kumpata. Tafuta mtumishi wa Mungu. Maana kwenye uchungaji nimetoka, lakini kwenye utumishi wa Mungu. Tafuta mtumishi wa Mungu kama mimi huwezi kumpata, ambaye anakuwa na vitu vyote lakini anaweza kufanya. Lakini nabebwa na mstari wa neno la Mungu unasema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa sababu ili kufanya mambo yote ya utumishi nahitaji nguvu ya Mungu. Kufanya namna ya kusaidia watu kwenye foundation yangu nahitaji nguvu ya Mungu. Kufanya UMC nahitaji nguvu ya Mungu na comedy hali kadhalika. Kwa hivyo vyote hivyo mimi msingi wangu mkubwa wa kwanza mimi ni comedian. Ni mchekeshaji. Mimi mchekeshaji, hiyo ni natural. Umeona ndio jinsi nilivyo. Yaani mimi bwana naambia hata mimi sikuwahi kuwa na ndoto ya kuja kuwa mchekeshaji kwa sababu mchekeshaji ndivyo nilivyo.
Umeona? Ni fame tu ilinifuata. Mimi unajua sikutafuta umaarufu wala sikuhangaika kutafuta umaarufu. Na wala mpaka leo mimi siwezi kukaa sasa nitafanyaje niwe maarufu? Mimi maarufu. Mimi hayo ni maisha yangu. Yaani ndo jinsi nilivyo.
Automatic inatokea.
Automatic huwa inatokea. Kwa hivyo ni Mungu huwa ananipa nguvu ya kufanya hivyo. Kwa hivyo mimi situmii nguvu. Watu wengi sasa unawezaje kufanya yote haya? Mimi situmii nguvu kabisa. Yaani kama hapa unaona na show kesho hapa mpaka saa 6 ninaenda kwenye kanisa moja, rafiki mmoja amenialika naenda kuhubiri, kutakuwa na mkesha mkubwa hapo Mbezi Mwisho. Nikimaliza nitakuwa na dereva wangu sasa naenda Morogoro, naenda kuwa MC Morogoro kesho usiku. Sasa mimi ni MC wa taifa. Kwa hiyo yeah.
MC wa Taifa, tuzungumzia show yako Pilipili Live.
Yeah. Pilipili Show, yeah.
Ya Pilipili Live show, recording show, si ndio?
Yeah, of course ilikuwa ni Pilipili Live.
Tuzungumzie hiyo kidogo.
Ilikuwa ni Pilipili Live. Na hiyo ndio ambayo tunataka tumrudishe tena MC Pilipili kwenye TV. Kwa ndio maana hii ni recording ya show ya TV. Hii ni show ya TV, TV personality ambayo tunataka tuipe tena comedy hadhi katika TV kama ambavyo tumetoa hadhi kwenye tamthilia zetu. Ukiangalia mfano Azam, utaona tamthilia zetu zipo zinaenda vizuri. Ukiangalia DSTV tamthilia zetu zinaenda vizuri. Sasa kama watu wanavyokaa wakisubiri labda Jua Kali, wakisubiri labda Huba, tunataka watu wapate show ya TV ambayo they can't wait to see it. Umeona? Sasa ndio hiyo tunataka tufanye. Ndio maana ya Pilipili Show. So Pilipili Show ilianza kama Pilipili Live ambayo nilifanya miaka kama miwili hivi. Sasa mimi mara ya kwanza kuingia kwenye TV nilionwa na George Tyson, marehemu. Aliyekuwa mume wa Mona Lisa. Umeona? Sasa George Tyson yule aliyeniona, aliyetengeneza ndio ambaye aliniambia bwana unaweza ukafanya. Akanipa nafasi kwenye TV moja ndio TV1. Nikaa na kipindi cha kwanza pale kilikuwa kinaitwa The Clip. Na ndio maana watu wengi sana walianza kunionea pale kwenye The Clip Show. Na nilipofanya The Clip Show ilipoisha, nilienda kwenye TV zingine, nilienda kwenye radio moja, umeona, katika TV ya taifa, nikaanza kufanya inaitwa Pilipili Live. Nikafanya pale kama miaka miwili mitatu hivi, alafu ndio nika stop kidogo. Kwa sasa hivi sasa tunairudisha kama Pilipili Show ambayo ime contain vipaji lakini zaidi ucheshi, kuanzia kwenye watu tutakao wahoji, ambayo itakuwa ni fun interviews ambayo itawagusa viongozi wakubwa wa serikali, mawaziri, wabunge, waheshimiwa, wakurugenzi, watu wazito. Umeona? Kama kina Baraka wale Momba wa Umalila. Sasa tutaka wale watu tuulize ile fun interviews leo na mimi dakika 10 tu, afu baada ya hapo tutoe nafasi ya vipaji vipya ambavyo vinataka kuonekana na venye pia iwe ni stage yao waonekane, lakini wachekeshaji hawa ambao wanafanya vizuri sasa hivi na wenyewe wapate nafasi ya kuonekana pia. Kwa hiyo tuna wachekeshaji kama 10 ambao tumewatoa katika nchi yote ya Tanzania. Tuna wachekeshaji wanaojulikana wa hapa hapa Dar es Salaam ambao watu wameona kwenye sehemu mbalimbali ambao wanakuja kama surprise. Kwa hiyo tunaianzia pale Double View Hotel Sinza Mapambano pale, na kuifanya katika hadhi ya kimataifa, hadhi kubwa. Na ndio maana kwa kuanzia sisi hatujataka kuwa na watu, tunafanya show maalum kwa watu maalum. Tuna watu 100 tu. Sababu mimi kama nilivyosema katika show zilizopita kwamba moja kati ya watu ambao ni mashabiki wangu, aina sasa ya watu ambao ni mashabiki wangu ni pamoja na Mheshimiwa Dr. Janabi ambaye yupo Muhimbili pale, Mheshimiwa Masanja Kadogosa mkurugenzi wa shirika la reli. Sasa hiyo aina ya marafiki, ndugu na watu ambao wana support especially katika vipaji na ambao Mungu kama atajalia basi wanaweza kafix. So ndio maana kwambia ni show maalum kwa watu maalum. Lakini show hii itakuwa inawafuata wananchi wa mwisho katika maeneo tofauti tofauti. Kwa kuanzia ndio maana ni show inafanyika Sinza penyewe. Sinza mfano pale hoteli ya Double View kuanzia saa 12, na tumesema kiingilio kiwe cha ambacho mtu anamudu shilingi 10,000 kwa VIP. Lakini kama atanunua tiketi kwa kupitia Nilipe app atanunua kwa shilingi 7,000 na shilingi 25,000 kwa amini kwa regular, kwa shilingi 25,000 kwa VIP. Kama atanunua kwa Nilipe app, kwa app ya Nilipe atanunua kwa shilingi 20,000. Nia yetu ni kwamba mtu aje acheke, mtu aje afurahi, lakini katika mazingira mazuri, AC nzuri, ulinzi mkubwa, parking ya kutosha, lakini pia na watu wa hadhi yako na watu wa aina yako, wakurugenzi, ma lecturer, Umeona ambao tunakuja kuwaona. Lakini pia vijana watakuwepo na vijana wapo wengi sana.
Pilipili, kwa maana kwamba hiyo tutegemee kwamba itakuwa ni kama TV program au tutegemee kwamba inakuwa ni show ambayo inafanyika kwa series?
Ni TV program. Yaani ni TV program. Ndio maana nasema ni live recording. Kwa hiyo baadaye tutasema itakuwa inaonekana katika TV gani. Lakini itaanza kuonekana, itaanza kurekodiwa ndio kuanzia kesho. I mean kuanzia hii tarehe 6 Ijumaa hii. Kwa hiyo tutakapofanya hapo tutaendelea kufanya mwishoni kabla ya, I mean mwanzoni mwa mwezi wa 10. Nitaifanya ambayo nitai-involve sasa na birthday yangu. Kwa sababu birthday yangu tarehe 1 mwezi wa 10. Kwa hiyo nitai-involve katika mwanzoni mwa mwezi wa 10 tutaifanya nyingine. Kwa tunapofanya hapa tarehe 6 tutakuja kuifanya tena mwanzoni mwa mwezi wa 10 nyingine kubwa zaidi.
Okay, sawa. Kumbe umeshatupa exclusive kwamba itakuwa ni TV program. Na matarajio yako ni nini kuelekea kwenye show hiyo?
Mimi matarajio yangu, mimi nimemiss kuchekesha watu. Mimi kuchekesha watu ni maisha yangu.
Na muda mrefu.
Na muda mrefu nimechekesha Dar es Salaam. I mean sema Dar es Salaam hapa kusimama stage kwa na comedy muda mrefu kweli. Na nakubaliana na wewe. Na ndio maana mimi mwenyewe nimemiss maana kuwafurahisha watu, kuwachekesha watu. Na ndio maana pamoja na makomedian ambao watakuwepo kesho watanisindikiza mimi ndio natamani kwamba kugusa hisia za watu katika kubwa na kufanya watu waweze kufurahi na kucheka. Tuna wanamuziki ambao watakuwepo, tuna mastaa wa movie ambao watakuwepo, mtu kama Lord Music, mwimbaji wa R&B ambaye anafanya vizuri sana, Baraka anafanya vizuri sana pia naye atakuwepo. Tuna Gabo mwigizaji naye pia atakuwepo. Lakini kama ratiba zitaenda vizuri, tutakuwa na Mheshimiwa Waziri wa Madini, Mheshimiwa Mavunde ambaye naye pia atakuwa pamoja na sisi, na kama ratiba yake itampa vizuri Mwijaku atakuwa amewahi kurudi naye kuwepo. Kwa hivyo ni mjumuiko wa watu wengi, kwa sababu hii ni show ya watu, umeona, na ni show ya nchi. Ni show maalum kwa watu maalum.
Sawa. MC, tayari hii ni brand yako. Lakini kuna vijana wengi mtaani ambao wako kwenye tasnia ya uchekeshaji, ila kusimama kwao kwa brand kama wewe ambao uko nayo, kwamba umeamua kuanzisha show yako wewe mwenyewe personally, yaani utategemea kwamba kuna watu ambao wanakuja kuna watu ambao wewe utasimama nao as kwamba wanawekeza kitu alafu kutumia jina lako, lakini umeamua kusimama kwa brand yako wewe mwenyewe. Hii inaashiria nini kwa vijana wengine mtaani, lakini pia kwa wale comedian wengine ambao wanataka kupambana kufika kwenye ngazi ambayo at least umefika?
Mtu yeyote anaweza kuwa kitu chochote akitaka. Mtu yeyote akipanga malengo yake akaweka vizuri juu ya vitu anavyovifanya, ana nafasi kubwa. Lakini hamna mtu ataishi milele. Kwa sababu hauna nafasi ya kuishi milele, tengeneza watu, wekeza kwa watu. Kama ambavyo tunawekeza kwa kufanya wema, ambao tunasema wema huwa hauozi. Unapowainua watu wengine ni kama unajiinua wewe mwenyewe. Unapowainua watu wengine ni kama umemshika mtu mkono, unapomuinua juu automatically na mkono wako na wenyewe umeinuka juu. Kwa hivyo kila unapopata nafasi, inua watu wengine. Kwa hiyo mimi ninaamini wapo watu wana vipaji kuliko mimi. Naamini hata hapa Dar es Salaam kuna watu wanachekesha sana kuliko hata mimi. Kuna hata hao ambao wana majina, lakini kuna watu wengine hawana majina. Lakini sisi wengine tunabebwa na neema ya Mungu. Na kwa sababu tuna neema ya Mungu, basi tuna nafasi hiyo ya kushika watu wengine wazuri zaidi, kuwaonyesha kwa watu. Kwa ndio maana kesho tunataka watu waweze kupata nafasi ya hao makomedian ambao wapo, lakini pia wachekeshaji wengine ambao ni wapya ambao wanafanya vizuri. Kuna mchekeshaji anaitwa Longo ambaye ametoka Sumbawanga, uwezo mkubwa kabisa. Tuna mtu anaitwa Masai wa mjini ambaye ametoka Dodoma, ana uwezo mkubwa kabisa. Tuna mtu anaitwa William ambaye ametoka Mtwara, ana uwezo mkubwa sana. Na mtu anaitwa Wakubeti ambaye ametoka Mbeya, ana uwezo mkubwa sana. Umeona kuna jamaa mwingine ametoka anaitwa MC nani amenitoka kidogo, lakini ametoka Moshi, umeona, kwa ajili ya hii tukio, umeona, kwa ajili ya kuja naye kuonyesha kipaji chake. Na tuna MC Sikukuu ambaye ametoka hapa Dar es Salaam. So hii ni show ya taifa, umeona, na ndio maana sisi tunakusanya watu tofauti tofauti, lakini bado tuna wachekeshaji wengine wa hapa hapa ambao wanakuja kama surprise, ambao watu wataenjoy, ambao wanaona kwenye majukwaa mengine, na wenyewe watafika kwa ajili ya kusupport na kazi itakuwa kubwa. So kesho, yani mtu ajiweke kuhakikisha kwamba anawahi. Show inaanza kabisa kuanzia saa 1, saa 2. Tunatamani sisi saa 5:30 mtu abadilishe aina ya burudani. Kuanza kumweka mtu mpaka saa 6, saa 6:30 mpaka saa 7, hapana. Sisi tunataka saa 5:30 sababu hii ni show ya familia. Tunataka kurudi nyumbani warudi, unataka kuendelea na mambo mengine basi waendelee. Kwa sababu hapa nani barabara za Sinza hapa ndo ziko karibu.
Maisha yako kwa asilimia kubwa yanagusa watu wenye uwezo wa chini, lakini pia unasaidia watu. Tunaona kwenye kupitia mitandao yako ya kijamii. Natamani kufahamu hiyo charity ambayo unakuwa unaifanya, aidha kuna unaamua mwenyewe au kuna foundation ambayo unafanya nayo kazi.
Okay, kwanza nina foundation ya Watanzania actually. Na maana siwezi kusema ya kwangu, ni ya Watanzania, inaitwa Pilipili Foundation. Kwamba Mungu anapotupa nafasi ya kuwa na kipaji na uwezo wa kidogo ambacho tunakipata, ni vizuri kuwekeza kwa mtu mwingine ambaye anahitaji, ambaye watu wa namna hiyo wanamuomba Mungu, wanaomba wapate nafasi waweze kutoka kwenye kifungo fulani. Kwa hivyo wanavyojitoa wanafanya vizuri. Mimi nina base sana kwenye upendo. Umeona, na base kwenye upendo. Ndio maana hata kwenye huduma yangu ya kufanya kazi ya Mungu ni kugusa watu wengine wanaoishi katika mazingira ya chini na walioko mbali. Ndio maana tunasema sisi we reach the unreached. Tunawafikia wasiofikiwa, walioko vijijini, watu waliosahaulika ambao neema ya Mungu au neema haijawafikia. Ndio maana tunatoka hapa tunaenda Sumbawanga, tunamchukua mtu, tunamleta Dar es Salaam, anapatiwa matibabu, anapona, anaondoka. Na hata hivi tunavyozungumza tuna kijana anaitwa Baraka ambaye tumemtoa Kaliua, Tabora. Tumemgharamia, tumemleta hapa kwa mara ya kwanza, amefanyiwa upasuaji, amepunguzwa kabisa hii sehemu na yupo anaendelea vizuri, amelazwa hapo Muhimbili. Tunaendelea kumhudumia. Tuna kijana anaitwa Prince ambaye mama yake ana kama binti tu wa miaka 19 ambaye baada tu ya kuzaliwa alikuwa ana ulimi umetoka nje miaka 2. Umeona yule mama hajawahi kufika hata Mbeya tu mjini pale. Kwa hiyo tumetoka kumchukua huko Songwe, tumemleta mpaka Dar es Salaam kwa kupitia sadaka za watu, yupo anasubiri kwanza matibabu yake. Tuna mtoto anaitwa Juliana ambaye tulimfuata Morogoro vijijini, ambaye naye pia yupo anaendelea vizuri. Niendelee kwanza kuwashukuru Watanzania kwa sababu mimi ninaendesha hiyo kama daraja tu, lakini watu wanaotuma 1000, 2000, 500, 100,000, umeona watu wanaotoa, watu wa makampuni tofauti tofauti ambao wengi hawapendi kutajwa majina, lakini wanatoa sadaka zao, tunasaidia watu. Kwa hivyo hii ni foundation ya watu, watu wa Instagram, watu wa Facebook, watu wa status, umeona mashabiki, lakini pia na watu wengine ambao wanajisikia kufanya ibada, umeona, kwa sababu sadaka ni ibada. Kwa hiyo inabebwa hivyo na wengi wanatoa hivyo. Na mimi nimekuwa mtu wa aina hiyo kuanzia zamani, kabla hata ya Instagram, kabla ya Facebook. Nimekuwa naingia hospitali ya General pale Dodoma, wodini na kusaidia. Na mimi nilikuwa nikiingia wodini naangalia mgonjwa gani ambaye hana mtu kabisa, kwa namfuata, maana unajua kuna wagonjwa wengine wametelekezwa, wengine baada ya kuletwa watu hawajarudi tena, umeona, kwa nawafuata, naenda nawahudumia na narudi. Na kwa kufanya hivyo kwa kweli nimegundua kazi kubwa na nzuri ambayo imefanywa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, especially katika sehemu yetu ya afya, kupitia vipimo vikubwa kama MRI, X-ray. Sasa hivi katika hospitali nyingi sana kubwa za mikoani zimekuwa zina vipimo vikubwa sana ambavyo unavifuata Dar es Salaam mpaka wafike Muhimbili. Sasa hivi unakuta yani mtu mimi mgonjwa hadi kuhudumiwa labda 20% iliyobakia, lakini sehemu kubwa sana unakuta huko huko Mbeya, sehemu kubwa sana huko huko Tabora, sehemu kubwa sana huko Dodoma, katika hospitali za kanda, umeona, katika hospitali za rufaa, umeona huduma zimewekwa vizuri, vifaa vimekuwa kwa nani kubwa. Na hata sasa hivi mtu akaenda ametoka mkoani hana chakula, anapata chakula vizuri cha Mama Samia, na huu ni upendo mkubwa sana kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Unawapataje hao wagonjwa? Kuna mtu ambaye anakulinki au kuna watu ambao wanachakata hilo swala paka kuleta taarifa?
Mimi huwa natumiwa taarifa. Kwa hiyo hata sasa hivi hapa nina wagonjwa kama 10. Yaani watu huwa wanapoona mtu fulani ameinuka, sasa mbona kama huyu na mimi tuko naye? Kwa hata sasa hivi kuna mgonjwa ambaye anafuata ambaye yuko Bukoba huko vijijini, ambaye naye pia ana jicho, umeona, ana uvimbe kwenye jicho. Kwa tunaenda kumchukua, na mimi mostly nadili na watoto wadogo sana sana, kwa sababu unajua hao ndio future ya kesho. Na ndio maana nitumie nafasi hii kuomba watu wote popote pale unamuona mtoto anateseka au mama yake anateseka au sana sana mtoto anateseka, niambie kupitia 0754 41 55 42. Anaumwa, umuone ana shida, umuone ni mtoto mdogo, niambie kwamba tunakuja tunamfuata, tunamchukua, analetwa, anahudumiwa, anaondoka. Kwa hiyo sasa hivi sasa tunaweka nafasi nzuri ya kuwa na Upendo House hapa hapa Dar es Salaam, kule maeneo ya Salasala, kwa ajili ya kuhudumia watu wa namna hiyo kabla ya kuondoka. Umeona, kwa hivyo watu wote wanapopata mtu wa namna hii, ananitumia kwenye Instagram, ananitumia kama message, anachukua namba yangu hiyo ambayo natoa kwa ajili ya MC, ananipigia, anasema fanya hivi. Unapofanya wema, unafanya kwa niaba ya Mungu. Unapogusa maisha ya mtu mwingine, unafanya kitu kikubwa, kwa sababu unawekeza kitu kikubwa mbele. Moja kati ya kitu ambacho hakijawahi kuoza Ni wema. Unaposaidia mtu kuokoa uhai wake, unafanya malaika wadili na kulinda uhai wako na kuna kulinda watoto wako.
Kupitia Pilipili Show ambayo itafanyika siku ya kesho, kuna kiwango ambacho mmekitenga kwa ajili ya kuhudumia huduma hiyo?
Ni absolutely, yani ni absolutely kabisa kabisa kabisa. Yani Pilipili Foundation ni moja kati ya wadhamini wa hiyo shughuli. Na ndio maana mtu anapotoa kiingilio cha shilingi 10,000, shilingi 3,000 inaenda kwenye foundation. Mtu anapotoa 25,000, shilingi 5,000 inaenda kwenye foundation. Kwa sababu sisi tunawasaidia watu wengine. Umeona, tunatumia vipaji vyetu kusaidia watu wengine. Sababu mimi leo nimekuwa MC Pilipili, ni jina nimepata kama nilivyosema, sina uwezo huo wa kuchekesha, lakini neema ya Mungu. Sisi tumetoka katika familia maskini. Baba yangu moja kati ya alifariki mwaka 98. Pamoja na magonjwa aliyokuwa nayo, lakini umaskini pia ulimuondoa. Umeona, maskini kwa nimezunguka anaweza akafariki kwa shilingi 50,000 tu. Yani kukosa 50,000, mtu ambaye ni maskini na hajiwezi, ambaye yuko vijijini, anashindwa kupasua, anashindwa kutoboa. Afya ni ghali kabisa. Yani afya bado ina nafasi kubwa. Ndio maana tunapoona kama namna hii ya kuhakikisha kwamba unapata hizi kadi za bima na vinginevyo ambavyo Mama Samia anashughulikia ni muhimu sana. Lakini watu wengi sana ambao wametokea hivyo na wanashindwa kufikia kwenye lengo zao, malengo yao. Ndio maana nimesema bwana, hem tujitokeze tusaidie hao wengine wapige hatua.
MC wewe ni mshabiki wa Yanga?
Mimi ni shabiki wa Yanga kabisa.
Lialia kabisa.
Mimi ni Yanga ile ya kina Joseph Katuba. Umeona, yani ni Yanga ile ya kina Salvatore Edward. Kina ile kina Yusuf Macho Muso.
Kitambo sana.
Kitambo sana. Saidi Mwamba
Mmepitia kipindi cha bakuli cha kina Zahera.
kabisa. Saidi Mwamba Kizota. Yaani hatari, kina Beni Mkapa ndo namba 5. Kipindi hicho Simba ina kina watu kina Mohamed Mwameja. Yaani kipindi hicho kina George Masatu, hatari.
Duru ya pili mmekutana na CB kutoka Ethiopia, mabingwa barani Afrika. Kikosi chako nakionaje?
Kikosi kiko vizuri. Unaona kama kina Mzize na kina Muda, kina Mudathiri, umeona sasa hivi kwa kweli, yani unapoulizia au unapoongelea mpira Tanzania unaiongelea Yanga. Unapoongelea mpira kwanza Afrika Mashariki unaongelea Yanga. Mimi sasa hivi hata kutaja ile kikosi cha watani wetu sijui hata nani na nani yupo. Ndio maana Wakenya kwa sasa bwana, jamaa mbona ni tajiri kweli? Mo mbona ameshindwa kununua mchezaji yote kutoka Yanga? Sisi tumemchukua Chama na Chama wameona tumemchukua kama mzee, unaona na shughuli kama kijana. Ndio nzuri. Kwa hivyo Yanga wanafanya kazi nzuri na mimi nashukuru kwamba wana kibali kikubwa sana hata kwa watu. Kabisa.
Kwa hiyo unaona kwamba ligi ya mabingwa barani Afrika fainali hapa.
Finali tunafika. Finali tunafika. Yaani lolote linaweza likatokea kabisa. Yanga sasa hivi chini yake Engineer Hersi, umeona ambayo ina vijana kama kina ALLY Kamwe na wengineo. Hii sio Yanga ya kubezwa. Umeona, kwa sababu tuna vijana, tuna watu ambao wana vipaji, tuna watu ambao wana uwezo. Lakini pia kwa sababu Mpenja TV of course ndio moja kati ya channel ya taifa ya michezo. Mimi ni muombe Engineer Hersi, lakini pia ni muombe ALLY Kamwe, ni muombe kaka yangu Haji Manara. Hata huyu mgonjwa ambaye tunaye sasa hivi, kwenye wagonjwa wawili, mgonjwa ambaye tunaye sasa hivi anaitwa Baraka ambaye tumemtoa Tabora, ni Yanga lialia. Unanielewa? Yaani ni Yanga lialia ambaye hata pale tu yupo anaendelea na matibabu yake, anavaa jezi ya Yanga. Yaani ni Yanga lialia kabisa. Mtoto huyu ambaye unamwona ana ulimi, ana shida ya ulimi, ni mtoto wa Yanga. Yaani mimi nimeenda ile kwenda kumchukua na nini, ana jezi ya Yanga kabisa. Kwa hivyo mimi niseme kwamba Yanga toka kipindi wanafanya charity Tabora pale, sisi tulienda tukuta mashabiki wa Yanga wa pale walikuwa wanatoa damu pia. Umeona, niendelee kuwaomba viongozi wa Yanga kama kwa namna yoyote anaweza kusaidia, tumsaidie yule hata kwenye, kwa sababu sasa hivi anaendelea kupata matibabu pale, nafikiri anaweza akaruhusiwa baada ya wiki 2. Kwa lazima tutakuwa tuna gharama pale karibu hata milioni 1 au 800,000. Niombe Yanga kama wataweza fanye kitu kwa ajili ya huyu mtoto, lakini tufanye kitu pia kwa ajili ya Baraka. Fike pale waje wamuone, lakini ni mwana Yanga mwenzao, ni mwana Yanga mwenzetu, ni mwana michezo mwenzetu na ni mwananchi actually. Kamwe bwana ni mtu ambaye kwa kweli kwanza ameonyesha mapinduzi makubwa ya vijana especially katika michezo. Umeona kwa jinsi ambavyo anafanya, jinsi ambavyo anaongea, jinsi ambavyo anaizungumzia klabu yetu, jinsi ambavyo anafanya. Mimi nimependa sana actually hata kuwa include vijana.
Au kizazi kingine hichi kupitia Gen Z. Safi, excellent kabisa. Mimi nimefurahi. Ndio maana hata naomba bwana ALLY Kamwe, kesho njoo bwana ALLY Kamwe bwana. Hebu fanya hivyo bwana, tarehe 6 hii Pilipili Show ni ya kwetu. Hebu njoo. Tuje tu enjoy, tufurahi, umeona, tucheze, tucheke na tufurahi bwana ALLY Kamwe. Mbona unajua unapenda comedy bwana, tafadhali.
Mtumishi, umefikiria kufungua huduma hii, kufungua matawi nchi nzima?
Ya ipi sasa?
Huduma ya uinjilisti.
Tutakapoanza tena sasa. Sababu sasa hivi tunasubiri vifaa vinakuja. Lakini tuanzishe huduma itakayohudumia makanisa ya sehemu. Umeona? Sisi tunakuwa kwa sababu Mungu hawezi kukupa wewe wazo la kuwa MC wa taifa alafu akupe wazo la kuwa mchungaji wa mtaa. Unanielewa eh? Alafu unajua unaposema kwamba watu waje hapa, waingie hapa ni kama kuwaweka ndani ya boksi. Lakini mimi ni mtu wa watu wote. Yaani ni mtu ambaye nitafika Mwanza, nitakuwa viwanja vya furahisha pale siku 3, siku 2. Nitaenda Tabora siku 3, siku 2. Mtu aje wa dhehebu lolote, wa kanisa lolote. Umeona, dini yoyote. Na ndivyo itakavyokuwa kwenye kila sehemu. Kwa hivyo sasa hivi ili tuweze kuwafikia watu wa kizazi kipya kuna aina. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi utamuona kama mzee wetu mtumishi wetu Mwamposa, utaona juu ya lile jengo ambalo anajenga pale, umeona juu ya vitu ambavyo anaweka. Kwa hivyo tuna vifaa vya muziki ambavyo vinatoka China vikubwa. Umeona tuna stage ambayo inatoka China kubwa ili tuweze kuwafikia watu.
Kwa kumalizia kwa watazamaji wa Mpenja TV kuhusiana na show hii, namna ya kupata tiketi, namna ya kulipa kupitia Nilipe inapatikanaje?
Unaweza ukakata kupitia Nilipe app. Unaingia tu kwenye app pale, alafu una taratibu nzuri, una download ile app ya Nilipe, alafu unaingia ndani kule utaona picha yangu, unaweza ukaingia mle ukanunua. Na ukinunua kwa Nilipe app, tiketi ya shilingi 10,000 unainunua kwa shilingi 7,000. Tiketi ya shilingi 25,000 ya VIP unainunua kwa shilingi 20,000. Au unaweza ukapiga simu yangu 0754 41 55 42 popote pale ambapo upo. Yep.
Si neno moja kwa vijana wanaojitafuta tu sign out.
Mimi vijana wanaojitafuta, kwanza usikubali watu wote wanaokukatisha tamaa na kuambia huwezi jua jambo fulani ambalo Mungu amekwambia wewe ya kwamba unaweza. Usimwamini mtu yoyote hata kama ni wa karibu namna gani ambaye anakupa mawazo yake ya namna wewe unavyotakiwa uwe. Lakini pia usiamini sauti unayosikia ndani yako inayokukatisha tamaa na kuambia usubiri. Anza leo, anza sasa, wakati ni sasa. Mambo mengine yatakaa baadaye. Ukisubiri mpaka mambo yatakapokuwa mazuri, hayatakuja kutokea. Ukisubiri mpaka uje kupata hela za kutosha, hautakuja kutoboa. Anza leo kwa kiasi ulichonacho, kwa watu hao hao ulio nao. Anza leo, unachelewa.
Anasema kwamba anza leo, fanya leo, kwa maana wakati tulionao ndio hivi sasa. Mimi na sign out, naitwa Biva Phrase, Kirumba ndio kodi ya ushindi. Asante kwa Poison Khan nyuma ya kamera, lakini pia boss kasema kwamba tunywe maji GSM Pure Drinking Water, maji safi ambayo yanapatikana nchi nzima kwa fedha ndogo tu. Betika, kampuni bora katika michezo ya kubashiri, wametoa zaidi ya milioni 100 kwenye mchezo wa kibingwa. Endelea kufuatia Mpenja, kwa maana sisi tunazungumza michezo. Put up. I sign out for today.